Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I'm so excited to stand in front of you today. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
You know, when you go to the Bible, you find a verse that Yesu, just stand up a little bit. Yesu alipewa taarifa za msiba wa Lazaro. Sawa eh? Alipopewa taarifa za msiba wa Lazaro, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi kwamba Lazaro rafiki yako amekufa. Kwa hiyo Yesu alienda kwenye msiba wa Lazaro, si ndio? Sio tu kwa sababu amekufa, ila ni kwa sababu ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alimfufua Lazaro sio kwa sababu amekufa, amemfufua Lazaro kwa sababu alikuwa ni rafiki yake. Kwa sababu siamini sana kwamba katika ile siku nchi nzima alikufa Lazaro peke yake. Siamini kwamba ile siku nchi nzima Lazaro ndo alikuwa amezikwa peke yake. Ila Yesu alienda kumfufua Lazaro kwa sababu alikuwa ni rafiki yake. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu yanamata sana nini Mungu akufanyie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unavyomfahamu Mungu na unavyohusiana naye, yeye inampa uwanja mpana au inamlimit yeye kufanya kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo umuhimu wa mtu kuokoka unaingia. Kwa sababu mtu akiokoka hawi tu rafiki wa Mungu, ila mtu akiokoka anakuwa mtoto wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu aliweza kumfufua Lazaro aliyekuwa rafiki yake, je, vipi ikiwa mtoto wake amefariki? Vipi ikiwa biashara ya mtoto wake imefariki? Vipi ikiwa mtoto wake amefukuzwa kazi? Vipi ikiwa mtoto wake anahangaika mjini, hana kitu cha kufanya? Haleluya. Haleluya. Hayo ndo matarajio ambayo kila mmoja wetu lazima awe nayo anapoingia katika nyumba ya Mungu.
Yes.
Kwamba mimi sio tu mtu wa kawaida, mimi ni mtoto wa Mungu. Nini Mungu atafanya ukiwa mtoto wake? Nini Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Luka 11 kuanzia mstari wa 9? Biblia inatuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa, si ndio eh? Bisheni nanyi mtafunguliwa, si ndio? Alafu inasemaje? Inasema hivi, kama ni nani kati yenu ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa jiwe, na akimuomba samaki atampa nyoka? Hapo anasema kama nyinyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni kutupa sisi Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. I want to shock you now. Listen. Mungu, nimeanza kuambia kwamba Mungu, kama Yesu aliweza kumfufua Lazaro kwa sababu tu ni rafiki yake, je, hebu jiulize anaweza akafanya nini kwako ukiwa mtoto wake? Sasa angalia kitu ambacho Mungu anafanya ukiwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hello. Tupo wote hapa?
Yes.
Angalia kile ambacho Mungu anafanya ukiwa mtoto wake. Anasemaje kwenye neno lake? Anasema hivi, kama nyinyi waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapatia ninyi Roho Mtakatifu? Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu baba yetu sisi tukienda kumuomba atupi tunachomuomba, ila anatupa kitu ambacho kinaweza kuzalisha kila kitu kingine tutakachokiomba.
Yes.
Hallelujah!
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Huyu baba yetu sisi tukienda kumuomba mkate, yeye hatupi mkate, ila anatupa kitu ambacho hata kama kesho kutwa tukitafuta tena mkate, tutatumia iko kupata huo mkate.
Yes.
Hata kama tena kesho kutwa tukitaka kazi, iko kitu alichotupa leo kinaweza kusolve tatizo la kesho.
Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndo nafasi ya Roho Mtakatifu inapoingia kwenye mahusiano ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya Mungu sio kutupa tunachomuomba, ila nia ya Mungu ni kutupa kitu ambacho kitakuwa kinatupatia kila tutakachokiomba kwa wakati wowote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hicho kitu actually sio kitu, lakini hicho kitu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Sema, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji.
Roho Mtakatifu, ninakuhitaji.
Na jioni ya leo nina uhakika na wewe mahali hapa.
Na jioni ya leo nina uhakika Na wewe mahali hapa.
Nitaondoka na nguvu zako na uweza wako na nitazalisha majibu kwa kuwa wewe ndio mzalisha majibu katika jina la Yesu.
Nitaondoka na nguvu zako na uweza wako na nitazalisha majibu kwa kuwa wewe ndio mzalisha majibu Katika jina la Yesu.
Kumbe Mungu tukimwomba jibu hatupi jibu. Mungu tukimwomba jibu anatupa kizalisha majibu. Kwa hiyo ina maana akishakupa kizalisha majibu, siku nyingine yote kukutana na swali, unacho kitu kinachozalisha majibu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Mungu ukimwomba kazi hakupi kazi, anakupa kizalisha kazi. Kwa hata ikitokea siku kwamba sio kama umefukuzwa, ikitokea siku kwamba sitaki hii kazi, you can produce another job.
Yes.
You can produce another business. Hallelujah. Glory to Jesus. Now you may sit down and listen to what the Holy Spirit can do in our generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa utangulizi huo? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Usisahau kwamba Yesu alimfufua Lazaro sio kwa sababu alikuwa amekufa, kwa sababu waliokufa walikuwa ni wengi, ila Yesu alienda kumfufua Lazaro kwa sababu ni rafiki yake. Kwa mahusiano ya Lazaro na Yesu ndiyo yaliyomfanya Yesu kwenda kumfufua nani? Lazaro. Sasa mtu akiokoka hawi rafiki wa Yesu tu, anakuwa mtoto. Kwa kama Yesu anaweza akatenga muda, sawa mtu wa Mungu, akaenda kuishughulikia ishu ya rafiki yake, je, vipi kuhusu kimeo cha mtoto wake? Je, vipi kuhusu kimeo cha mtoto wake ambaye ni mfanyabiashara, ambaye mtoto wake anahangaika bidhaa zake kuuzwa? Vipi kuhusu mtoto wake ambaye yeye amemaliza tu chuo anatafuta kazi? Je, what Jesus can do to his children? Na kile ambacho Yesu anaweza kufanya kwa watoto wake sio tu kuwapa kile wanachokiomba, ila ni kuwapa kitu ambacho kitazalisha kila wakati majibu ya maombi yao, ambacho hicho kitu ni Roho Mtakatifu. Na ndio tupo kwenye msimu wa outpouring of the Holy Spirit. Kwa kila wakati tunapokuwa tunakuja mahali hapa kusikiliza habari za Roho Mtakatifu, si ndio? Tunakuja kuongeza ufahamu wa namna gani tutakavyozalisha majibu kwenye maisha yetu.
Yes.
Namna gani tutakavyotatua matatizo yetu. Namna gani tutakavyotatua changamoto za kila siku kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku tunapokuja hapa kujifunza kwa habari za Roho Mtakatifu, tunakuja kuongeza ufahamu ambao utatufanya sisi tusiwe watu tegemezi. Tusitegemee watu wengine, ila watu wengine watutegemee sisi.
Yes.
Tusiombe watu wengine, ila watu wengine waanze kutuomba sisi.
Yes.
Tusiwafatefate watu wengine, ila watu wengine waanze kutufuata sisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasemaje? Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, makutano yalimfuata. Kwa kila wakati unapokuja hapa kusikiza habari za Roho Mtakatifu, si ndio? Unaongeza idadi ya watu ya kufuata biashara yako.
Yes.
Unaongeza idadi ya watu ya kufuata maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusome kitabu cha Matendo sura ya kwanza. Matendo sura ya kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Yes.
Kuanzia mstari wa 6.
Yes.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, sio swala la majira, ni swala la nini unacho. Ukiwa na Roho Mtakatifu hauko ndani ya majira. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kuzuiliwa na majira. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko nje ya majira. Kuwa nje ya majira maana yake ni unaweza kuamua chochote kutokea wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuamua chochote kutokea wakati wowote. Unajua ukienda kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza inasema hivi, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo Mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba kwenye maisha ya mtu kuna kipindi kinaitwa siku za ujana. Na Biblia imeelezea vizuri sana wakati wa ujana nini ambacho kijana inabidi awe nacho. Ukienda kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa ngapi unasema kwamba nimewaandikia vijana? Ukienda kwenye mstari wa ngapi hapo? Inasema kwamba nimewaandikia vijana kwa maana mna nguvu, na neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa ina maana kijana, listen to me, kuna tofauti kati ya kijana na ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti kati ya kijana na nini? Na ujana. Ujana, it is a state of power.
Yes.
Wangapi wamenielewa? Ujana, it is a state of power. Ile hali ya kuwa na nguvu ndiyo ujana. Ujana tena sio swala la namba.
Yes.
Ujana sio swala umezaliwa mwaka gani. You understand? Ujana ni swala una nguvu kiasi gani. Ndio maana wapo watu vijana lakini wanasema kwamba huyu ni kijana lakini kama mzee. Do you understand? Kwa nini kijana kabisa anaonekana ni mdogo, miaka 30, 40, ila watu wengine waliomzunguka wanasema huyu mbona ni kama mzee? Shida nini? Wanamuona kama hana nini? Nguvu. Kwa hiyo anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Azungumzi kwa habari ya majira na nyakati, kwamba mimi nilizaliwa mwaka 90 na ngapi na sasa hivi niko 2024, kwa nina miaka mingapi? No, anazungumza kwa habari ya nguvu. Kwa maana yake you can extend your youth when you have the power of the Holy Spirit.
Yes. Yes.
Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi kuzeeka.
Yes.
Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi kupitwa na wakati. Kwa unaweza ukaendelea kuwepo sokoni mpaka utakapoamua wewe kuharisisha na watoto wako, wajukuu zako na ndugu zako, kwa sababu ujana, it is not about number anymore.
Yes. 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 Yes.
It is about power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Ndio kitu ambacho baba yetu kila siku alikuwa anasema.
Amen.
And I want to tell you one thing before sijaendelea, sizungumze kitu kipya. Mimi napita mule mule ambapo mzee alipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Napita mule mule ambapo mzee alifanyaje? Alipita. Kwa hilo andiko la Matendo 1:6 inasemaje kwamba si kazi yenu nyinyi, si ndio? Kujua kwa habari ya majira na nini na nyakati. Sawa watu wa Mungu, eh?
Yes.
Bali nyinyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani?
Rome.
Roho Mtakatifu. Kwa anapozungumza kwa habari ya nguvu, maanake anajaribu kumtoa mtu kwenye majira ya kawaida.
Yes.
Kwamba mtu yoyote mwenye Roho Mtakatifu anazo nguvu, na huyo mtu hatakiwi kuzuiliwa na umri wake, kwa sababu mtu yote aliye na nguvu ni kijana by nature.
Yes.
Katika ulimwengu wa roho huyo mtu ni kijana. Biblia haijaandika hivi kwamba nimewaandikia nyinyi vijana wenye miaka 18 mpaka 45. Biblia haijasema hivyo. Biblia haijasema hivyo. Sawa watu wa Mungu?
Yes.
Kule nyuma tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Biblia haijasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa kuwa mnaanzia miaka 18 mpaka 45. Biblia nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Wenye nguvu ni wakina nani? Tuanze kuulizana. Wenye nguvu ni wale wa Matendo 1:8. Nanyi mtapokea akisha kuajilia nani?
Nguvu.
Kwa mwenye nguvu ni yule mtu mwenye Roho Mtakatifu. Nani ana Roho Mtakatifu hapa? Maana nguvu unazo.
Yes.
Na mtu mwenye Roho Mtakatifu, Biblia inasema nimewaandikia nyie vijana kwa sababu mna nguvu, si ndio?
Yes.
Na neno la Mungu lipo wapi?
Yes.
Ndani yenu. Nanyi mmemshinda yule muovu. Kwa maana mtu mwenye Roho Mtakatifu anazo nguvu, na mtu mwenye Roho Mtakatifu hakuna chochote ambacho kinaweza kumshinda kwenye njia yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wengi sana, baba amesisitiza hapa sana siku ya jana. Anasema wengi sana ukizungumza kwa anaposema si kazi yenu nyinyi kujua majira wala nyakati. Watu wengi sana wanakaa wanaangalia, hivi mimi nina miaka mingapi? Hivi mimi nina umri gani? Mbona kama umri umeniacha? Mbona kama mimi ninazeeka? Kumbe hawajui kwamba wanaye Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu hafungamani na muda.
Yes.
Yeye alikuwepo kabla ya muda.
Na yataendelea kuwepo hata baada ya muda. Na katika ulimwengu wa roho hakunaga muda.
Yes.
Katika ulimwengu wa roho hakuna kesho, katika ulimwengu wa roho hakuna jana. Katika ulimwengu wa roho kinasema sasa hivi kinatokea sasa hivi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata hicho unachokitamani kitokee kinaweza kutokea just now.
Amen. Yes.
Hiyo kazi ambayo umeituma email yake unaweza ukajibiwa just now.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Ili kwa Biblia, kwani kuna lile andiko linasema hivi, je, taifa linaweza kuzaliwa kwa siku moja?
Yes.
Mshakuelewa andiko? Je, taifa linaweza kuzaliwa kwa siku hii? Biblia imetupa calculation nyingi sana kuhusiana na majira, ili kuondoa ufahamu wa watu kwambia kuhusu majira. Watu is not about age. It's not about the days of your life, about seasons and times. It is about power. Ni swala la nguvu. Mwenye nguvu anaweza akafanya maamuzi muda wowote. Mwenye nguvu anaweza akazalisha kitu chochote wakati wowote. Mwenye nguvu anaweza akajenga chochote muda wowote.
Yes.
Nyumba hiyo hiyo ambayo mtu mwingine anaweza akatumia miaka 5 kuijenga, si ndio? Mwingine anajenga nayo mwezi huu. It depends on money. Just money. And money is power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mshtue jirani kumwambia, oya wewe. Hebu toka kwenye utumwa wa umri. Unaweza ukawa bilionea sasa hivi hapo. Unaweza ukawa mtu mkubwa sasa hivi hapo. Unaweza ukachukua tuzo sasa hivi hapo. Kwa sababu sio swala la umri tena. Hiyo nyumba unaweza ukaijenga hata mwezi ujao ikawa imeisha. Ni swala la power.
Yes.
Say power.
Power.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. So anasema mkumbuke muumba wako, si ndio?
Yes.
Siku za ujana, sio siku ukiwa kijana. Do you understand? Siku za nini? Za ujana. Ujana nimesema it is a state of power. Kwa mtu kiumri anaweza kaonekana ni mzee, lakini ni kijana.
Yes.
Ngoja nionyeshe mfano tu mwepesi. Kiumri, kibiolojia, Ibrahim ni mzee. Sara ni mzee. Biology tu inakataa kushika mimba. Do you understand?
Yes.
Lakini kwa sababu alikuwa na nguvu inayoitwa imani. Hivi unajua kuna andiko kwenye Biblia imeandikwa inasema hivi, kwa kuwa mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa wherever there is faith, faith attracts power.
Yes.
Do you understand? I think ni Petro wa kwanza 1:5.
Yes. Yes.
Mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani.
Amen.
Kwa popote penye imani, imani huwa inavuta nini? Nguvu. Kwa Ibrahim ambaye tukimpigia mahesabu kwenye umri wake, sawa tu Mungu? Tukimpigia mahesabu kwenye umri wake Ibrahim, tunamwona Ibrahim, mbona umri umeshamtupa mkono? Mbona Sara umri umeshamtupa mkono? Huyu kwa umri alionao sasa hivi hatakiwi kuzaa. Mnaelewa watu wa Mungu?
Yes.
Kwa umri alionao, kwa nje tukimwangalia kwa nje, hatakiwi kufanyaje? Lakini Ibrahim rohoni anayo nguvu. Na mtu aliye na nguvu anakuwa kijana.
Yes.
Hizi siri wamezielewa watu wa nguvu za giza, sasa wanaweza kuimba forever young. Do you think anaposema forever young anamaanisha kwamba yeye miaka yake itakuwa iongezeke? Ila anachomaanisha kwamba I will always stay in power and no one will do anything against me. Say, I will stay forever young
I will stay forever young.
because I have power.
Because I have power.
I can decide anything.
I can decide anything.
I can go anywhere.
I can go anywhere.
I can do anything.
I can do anything.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahim babu mzee mwenye miaka zaidi ya 90, si ndio?
Yes.
Kiumri sio kijana. Sara kiumri sio kijana. Kwa hiyo kwa sababu kiumri sio kijana, anashindwa, anakosa sababu au vigezo vya kuzaa. Lakini katika ulimwengu wa roho, Abraham kuna nguvu anayo inaitwa imani. Ile nguvu ya imani, do you understand?
Yes.
Ile nguvu ya imani alionayo ndio ilomfanya azae mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kuna andiko tena kwenye kitabu cha Zaburi 92 inasemaje? Watazaa utomvu hadi uzee wao.
Yes.
Hapo yote tunakuelezea Matendo sura ya kwanza mstari wa 6, unajua kwamba sio kazi yenu nyinyi kujua majira wala nyakati. Kwamba kuanzia leo wewe Hebu toka kwenye hicho kifungo cha mimi nina miaka 21 siwezi kuwa bilionea.
Yes.
Mimi sijui nina miaka 45 nimeshachelewa kwenye maisha. As long as you have the Holy Spirit, you have power.
Yes.
You can do anything at any time. What is power? Power is the ability to cause change.
Yes.
And the kind of power we have received, it is not a mere or normal power. It is called the dunamis, a power to perform something miraculously. Maana hii nguvu tulionayo yenyewe inajua kwamba kikawaida kawaida haiwezekani mpaka muujiza utendeke. Kwa aina ya nguvu ambayo tuko nayo ndani yetu, namna inavyozalisha vitu, haizalishi vitu katika hali ya kawaida, inazalisha vitu kimiujiza.
Yes.
Kwa wewe ukiwa unaomba, haleluya, wewe ukiwa unaomba kwa habari ya jambo lako, weka akili pembeni, weka akili pembeni, weka ujuzi pembeni, weka umachino pembeni, kwa sababu hiyo nguvu ili itende kazi inatenda kazi kimiujiza.
Yes. Amen. Yes.
Kimiujiza ujiza tu. Kimiujiza maana ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu. Muujiza maana ni kitu ambacho kikawaida hakiwezekani. That is the kind of power we have received in us. Kwamba hiyo nguvu tukisema kataliko paria latakapa lesobra katalidodo, inavyomuinua mgonjwa aliyepooza sio kikawaida.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu mgonjwa aliyepooza madaktari wamesema imeshindikana. Inavyomponya mtu mwenye HIV sio kikawaida, kwa sababu wanasayansi wamesema dawa za kuponya HIV hazijapatikana hadi leo. Kwa hiyo ujue kama nguvu hiyo hiyo ya Mungu inaweza kumponya ugonjwa kama HIV ambao kikawaida haiwezekani, basi pia nakuwa na uhakika inaweza ikaleta wateja kwenye biashara yako kimiujiza.
Yes.
Inaweza ikakupa kazi kimiujiza.
Yes.
Inaweza ikakupa vitu kimiujiza.
Yes.
Inaweza kufanya kujenga hiyo nyumba kimiujiza.
Yes.
Inaweza kufanya kuwa international kimiujiza.
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Shangilia Bwana Yesu. Are you receiving something?
Yes.
Are you receiving something? Wow. Kwa leo tukienda kuomba, si ndio? Weka mchakato pembeni. Baba alisema hapa, dunamis, it is a power to perform something miraculously.
Yes.
Maana sio tu nguvu ya kuleta mabadiliko, ila hii nguvu, haya mabadiliko yanayoleta ni kimiujiza. Ni kimiujiza. Ni kimiujiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe unachotakiwa kufanya, don't doubt him. Don't doubt that power. Glory to God.
Hallelujah.
Unachotakiwa kufanya wewe ni kuto kuiwekea wasiwasi hiyo nguvu iliyopo ndani yako. Kwa sababu tayari you have power. Nguvu unayo. Ila wewe kinachokwamishaga ni nini? Una observe sana mchakato. Sina kunishika mkono. Sijui itakuwaje. Sina anayenijua. Naomba lakini kusema ukweli kabisa sina anayenijua. Naomba ila kusema ukweli kabisa, hili jambo limeshindikana. Yaani nimeshaelezwa kote limeshindikana. Yaani ila naomba, naamini ndio mtumishi naamini, lakini hamna namna. Ngoja tu tuombe kwa sababu ndio tumepokea nguvu. Ngoja basi tuombe. Katika ufahamu wake kuna taarifa haijaingia kwamba hiyo nguvu aliyoipokea utendaji kazi wake sio wa kibinadamu.
Yes.
Utendaji kazi wake, nguvu aliyoipokea ni wa kimiujiza. Kwa hiyo don't focus, don't focus, don't focus on how it will be. Just pray and things will happen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wewe angalia tu kule mwisho nini kitatokea. Just focus on the end. Kama mimi naomba hapa najua ninachotaka nikione ni hiki. Yaani focus na kile unachotaka ukione. Itakuwaje? Achana nayo. Achana nayo. Unayo nguvu, unaweza kaamuru kesho itokee.
Yes.
Na itatokea. Yeremia anasemaje? Yeremia 20 mstari wa 9. Anasema nawezaje kutulia? Nawezaje kutulia?
Yes.
Nawezaje kutulia ikiwa Mungu amenipa? Hiyo ni Yeremia 47. Lakini Yeremia 20 mstari wa 9 anasema hivi, nikisema nisimtaje, si ndio? Kwa jina lake au nisihubiri kwa jina lake, inakuwa ni kama moto kwenye mifupa yangu. It is like a fire in my bones. It is like electricity in my bones. When you know your power, you don't wait anymore.
Yes.
Even me, I wonder you right now you are sitting. I wonder why you are sitting. Why do you have power and you don't receive your miracle? I wonder, yani kwa nini umekaa hapo mpaka sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pamoja na mwenyewe nakushangaa. Hivi unayo nguvu kweli wewe?
Au umesingiziwa? Biblia kwenye kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 inasemaje? Inasema kwamba mtafuteni Bwana na nguvu zake. Kwa ina maana kuna watu wana Bwana ila nguvu zake hawana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu Bwana wanaye ila nguvu zake hawana. Ndio maana Mungu anawaambia mtafuteni Bwana na nguvu zake. Kama vile ambavyo kuna watu wanaweza kuwa na Bwana na maarifa wasiye nayo. Kama kitabu cha Warumi 10:9 anaposema kwamba watu hawa wanabidii katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa kuna uwezekano kabisa wa mtu Bwana anaye ila maarifa hana. Na mtu akikosa maarifa nini kinatokea? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni kweli tunamwona anaenda kanisani kila siku. Kila siku anaenda kanisani ila maarifa hana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maarifa tunayozungumzia hapa sio maarifa ya darasani, ni maarifa ya Mungu kuhusiana na how to make profit in your business.
Yes.
Yaani sizungumzi maarifa ya darasani hapa. Nazungumza maarifa ya kimungu ya namna ya kukuletea faida, namna ya kukufanya wewe uinuke, namna ya kukufanya wewe uwe the topic, uwe topic in town. Mungu anayo hayo maarifa. Mungu anazo hizo taarifa za kukutoa hapo kukupeleka kiwango kingine.
Yes.
Kwa wewe unaweza kuwa unakuja kila siku, unakuja kila siku, ila kwa sababu maarifa huna utaendelea kuangamia kama wengine walivyoangamia. Hata kama ulisoma shule, lakini kwa kuwa maarifa huna utaendelea kupotea. Baba ashawahi kusema siku moja hapa kwamba kuna watu, mfano kwamba kuna watu wamesoma sales and marketing ila hawajui kwamba there is a spirit of sales and marketing. Degree ya sales and marketing without the spirit of sales and marketing, it is nothing, because it is a spirit that gives life.
Yes.
Do you understand what I'm talking?
Yes.
So you have a degree. You have your degree, you have your diploma. But maarifa ambayo umeyakosa, ili hiyo hiyo diploma, huo ujuzi ulionao uliopata VETA wapi mtandaoni, short courses, si ndio, certificate, ukuletee faida, umekosa tu maarifa ya kujua kwamba kuna roho inabidi ikae nyuma ya hii degree yangu nilionayo ili nianze kuona hii elimu yangu na ujuzi wangu unaletea faida.
Yes.
Just because of that, the devil destroys your life. Kuna watu wanahangaika sio kama hawana pa kuanzia, wanapo kabisa. Pa kuanzia wanapo. Ila kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Na haya maarifa, mtu wa Mungu, narudia, haya maarifa simaanishi maarifa ya darasani tena. Haya yanamaanisha maarifa ya Mungu kuhusiana na hicho hicho unachokitaka. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu jina lake moja unalijua kulingana na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Anaitwa Bwana wa maarifa.
Yes.
Samueli, hebu tusome Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3.
Yes.
Msizidi kunena kwa kutakabali hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa.
Kwa kuwa Bwana Kwa kuwa Bwana, Kwa kuwa Bwana, Kwa tunakubaliana, si ndio?
Ni Mungu wa maarifa. Ni Mungu wa maarifa. Ni Mungu wa maarifa. Yes.
Kwa Mungu ambaye tunakuja kumuomba hapa ni Mungu wa nini pia?
Wa maarifa.
Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Warumi 10:9 kwamba watu wao wanabidii katika Mungu lakini si katika maarifa. The same applies to power. Anasema kwamba mtafuteni Mungu na nguvu zake. Kwa kuna watu wengine nguvu, amini Mungu anamtafuta, na inawezekana pia maarifa wanayo, ila wanachokosa ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana jana moja ya baraka ambayo Baba ametutamkia hapa na ametuombea, it is a power in our names. Power in our names. Let me give you the difference between your mere name and your name with power. Jina lako la kawaida tukikuita unaitika abe au nam. Ila ukipewa jina au nguvu katika jina na Mungu, jina lako likiitwa hauitiki tena abe au nam. Vitu ndo vinaitika.
Yes.
Watu ndo wanaitika. Hela ndo inaitika. Fursa ndo zinaitika. Hallelujah.
Yes. Amen.
That is what is written in the Bible.
Yes.
Anasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 kwamba hivi, naye akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila ulimi utakiri na kila goti na vitu vyote vya mbinguni, duniani na chini ya nchi vitamuitikia.
Yes.
So, when your name carries power, Jina lako likiitwa hauitikii tena wewe, ila hela ndo zinakuitikia, ila fursa ndo zinakuitikia, ila watu ndo wanakuitikia.
Yes. Amen. Amen. Amen.
People start to respond on your behalf.
Yes.
Money start to respond on your behalf.
Yes.
Resources, opportunities start to respond on your behalf.
Yes.
Yesu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, Biblia inasemaje? Makutano walimfuata.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu jina lake lilikuwa lina utukufu, na utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Kwa haiwezekani jina langu likawa lina utukufu, lina nguvu, alafu wanaonifuatilia ni wachache, wanaonunua kwangu ni wachache, wanaonijua ni wachache.
Yes. Yes.
No! Sema hiyo nakataa katika jina la Yesu.
Hiyo nakataa katika jina la Yesu.
Mimi wengi watanifuata.
Mimi wengi watanifuata.
Jina langu linalo nguvu.
Jina langu nayo nguvu.
Jina langu linalo nguvu.
Jina langu nalo nguvu.
Wengi watanifuata.
Wengi watanifuata.
Jina langu linalo nguvu.
Jina langu nayo nguvu.
Listen to this. Do you remember jana mzee alizungumza kitu kimoja hapa? Baba alizungumza kitu kimoja habari ya magnetic field. Nilifurahi sana kwa sababu alinileta kwenye uwanja wangu wa nyumbani.
Yes.
Alinileta tena kwenye mechanical engineering. So when we talk about magnetic field, tunazungumzia kuhusu usumaku. Usumaku. Do you understand?
Yes.
Usumaku, kuna tofauti kati ya sumaku na usumaku. Okay? Kuna tofauti kati ya usumaku na sumaku. Wengi mmezoea sumaku kwamba ni kitu. Do you understand?
Yes.
Usumaku ndo ile nguvu ya pembeni inayovuta vitu au inayofukuza vitu. Do you understand? Sasa sumaku, aina ya nguvu ilionayo sio nguvu ya kawaida. Sumaku aina ya nguvu ilionayo ni nguvu ya kushurutisha.
Yes.
Manake hata kama chuma kimekaa hapa, sumaku kikaa hapa, kina kiforce chuma kije hapa.
Yes.
Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Do you hear that? The magnetic power or magnetic field. Okay? Yaani ule usumaku kwa lugha au wengine wanasema uga wa sumaku ndio magnetic field. I wanna shock you now. Ile magnetic field ndio usumaku, sawa? Nguvu ya usumaku sio nguvu ya kubembeleza. Nguvu ya usumaku ni nguvu ya kushurutisha.
Yes.
Yaani just imagine ukiwa na sumaku hapa, si ndio? Yaani umeweka zake tu hapa. Au kwa mfano hapa kikwepo chuma. Hapo sumaku ikaja hapa. Chuma kijamkosea yote sumaku. Lakini sumaku atamvuta. Amen. Njoo hapa. That is the power that you have.
Yes.
That is the power that you have.
Yes.
You will attract people forcefully.
Amen.
You will attract people unwillingly.
Amen.
Hata kama wao hawataki watakufuata.
Amen.
Hata kama wao hawataki watakujia.
Amen.
Kwa sababu nguvu ulionayo sio nguvu ya kawaida.
Amen.
Unayo nguvu ya sumaku ndani yako.
Amen.
Ngoja nikupe andiko. Ngoja nikupe andiko ili imani yako usiweke kwenye physics na mechanical engineering. Ngoja nikupe andiko ili imani yako uweke kwenye neno la Mungu. Luka 14 mstari wa 23. Luka 14 mstari, fungua Luka 14 mstari wa 23. Now we are talking about magnetic field.
Luka 14:23.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani,
Toka nje uende barabarani ukafanyaje?
ukawashurutishe
Ukawashurutishe.
kuingia ndani,
Listen to this. Ukawashurutishe ili iweje?
kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
Nyumba yangu ipate kujaa, wateja wangu wapate kujaa, fursa zipate kujaa, hela zipate kujaa.
Yes. Yes. Yes.
I speak in the name of Jesus.
Amen.
Watu na vitu vyako vyote vitajaa.
Amen.
Watu watajaa kwenye maisha yako.
Amen.
Unaotafuta watakujia kwa wingi kwenye maisha yako.
Amen.
Fedha itakujia kwa wingi kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sema ninayo nguvu inayoshurutisha vitu, inayoshurutisha vitu, inayoshurutisha vitu.
Ninayo nguvu inayoshurutisha vitu, inayoshurutisha vitu, inayoshurutisha vitu.
That power. Listen. Yeah. Nanyi mtapokea.
Nguvu.
Mtapokea nini?
Nguvu.
Mtapokea nguvu. Na ile nguvu, sasa angalia ninapokuleta.
Yes.
We are talking about mechanical engineering plus spirituality. Do you understand? Anasema nanyi mtapokea nini?
Nguvu.
And that power, you shall receive power. And the word power means dunamis. And dunamis is what created the word dynamo. And dynamo is what created the sea current.
Dynamo inatengeneza umeme wa moja kwa moja.
Yes.
Scientifically proved, physically proved, mechanically proved. Popote umeme unapotembea usumaku unatengenezwa.
Yes.
If you don't know it, that one. Popote umeme unapotembea. Do you understand?
Yes.
Ukienda kwenye mota au kwenye generator. Sawa tu Mungu? Kwenye generator au kwenye mota tuna coil of wires. Sawa?
Yes.
Sasa zile coil of wires zinapokuwa zinapitisha umeme, si ndio? Allow, listen to this. Zile coil of wire, yani zile wire ambazo zipo kwenye mota na generator, sawa? Wakati ule wewe unafurahia taa kuwaka. Do you understand?
Yes.
Ndani yake zinapokuwa zinapitisha zile umeme, okay?
Yes.
Around that wire inatengeneza usumaku ambao unapiga huo usumaku unafika kwenye extent wakati ule ambapo umeme unatembea ule usumaku unabadilika, I mean ule waya unabadilika, huyu tena waya wa kawaida unakuwa sumaku. I don't know if you are getting me.
Yes.
Yaani ni waya wa kawaida. Do you understand? Upo kwenye generator. Maana wengi moto inawezekana msijui. Kuna kitu nataka nikuonyesha connection of this power.
Yes.
We have talked about dunamis. Do you remember? Wangapi wanakumbuka kuhusu dunamis? We have talked about umeenda nje barabarani ukawashurutishe. That we call anakazo. You anakazo them to follow you.
Yes.
You anakazo money to follow you.
Yes.
You anakazo opportunity to follow you.
Yes.
Hallelujah. Anakazo means to compel. To compel. It is not begging. That is the power of magnetic fields. Magnetic fields does not pull. Magnetic field compel. Do you understand?
Yes.
Inashurutisha maana hata kama hutaki. Hapo ndipo umuhimu wa kunena kwa lugha unaingia. Kwa sababu ukiona nena kwa lugha, you don't communicate with their mind. You communicate with their spirit. Kwa hiyo inawezekana kwa taarifa walizonazo kwenye akili zao hawakutaki kabisa. Wala hawakuelewi. But when you communicate with their spirit, nini kinatokea? Moyo ule ule ambao ulikuwa umekukataa mara ya kwanza baadaye unakufungukia.
Yes.
Do you know? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka. Inasema kwamba Mungu akawajalia kupendelewa mbele ya Wamisri na wakawapa kila wanachokitaka. Just imagine. Just imagine. Na hii ndio nguvu ambayo wanaitumiaga watu wa giza. Shangaa tu nimekaa Misri hapa nimetapeliwa vipi, nimeibiwa vipi? Do you understand? Maana yake unamfungulia mtu moyo kwa sababu ameushurutisha moyo wako kutimiza hitaji lake, alafu baadaye ndo unakumbuka hivi hawa Wanaisraeli wametokaje? Nitawafuatia kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Wewe unataka jambo lako litokee kwenye hiyo ofisi, ndio? You don't pray. You compel. Unashurutisha moyo wake. Kesho akija hapa, picha ninaanza usiku huu wa leo.
Yes.
Hatopata usingizi. Usiku wa leo hapati usingizi mpaka ipitie barua yangu, mpaka apitie faili langu, mpaka apitie akaunti yangu ya Instagram, mpaka apitie akaunti yangu ya Facebook.
Amen. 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 Amen.
Yaani mtu unamshurutisha mtu the point, hasikii kama ni mfanyabiashara unatumia Instagram, Facebook, si ndio? Hasikii la kulala bila kupita kwenye ukurasa wako.
Yes.
Do you understand that? Yaani mtu amechoka, amechoka kabisa. Lakini anasema, ngoja kidogo nipite kwenye akaunti ya huyu dada nione amesema nini. Do you understand? That is to compel.
Yes.
To compel manake wao kikawaida hawataki, they are not willingly. They are not willing. It is out of their will. It was out of the will of Pharaoh kuachia wana wa Israeli. Na baba ashaye kusema hapa, vitu vyetu vyote vipo kwa mataifa, kwa Wamisri. Kwa unafikiri wewe unapataje vitu vyako kutoka kwa Wamisri kama hautawashurutisha? Hiyo ndo nguvu ya sumaku. Maana mtu mwingine alikuwa anafikia sumaku kama tu, sumaku, ikiona chuma inachukua tu. Sumaku ile nguvu. Sawa eh? Yaani magnetic field tunasema ina describe, okay?
Magnetic influence on moving things. Magnetic influence on moving things. Yaani kitu kimekaa pale, chuma kimekaa, akitaki, akimove. Lakini kikipishana tu na magnet, kasha kinachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu unawahitaji kwenye jambo lako, si ndio? Hiyo hela unahitaji, ila walionayo hawataki kukupa. Walionayo hiyo kazi hawataki kukupa. Do you understand? Walio na mamlaka ya kutia saini hapo, si ndio? Hawataki kufanyaje? Kukupa. Hivi unajua yale mapigo yalikuwa yanapigwa kule Misri, alikuwa apigwi Farao, ilikuwa inapigwa miungu ya Misri. Do you understand? Kuna miungu kwenye ile andiko la Waefeso, si ndio? Anasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nini, bali juu ya wakuu. Do you understand? Wakuu wa giza, mapepo wabaya, falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Kwa katika ulimwengu wa roho wamezuia vitu. Mbona iko kimetokea kwa Danieli? Yaani kuna vitu vyetu vingi sana tumeshaviomba, ila wakuu wa anga wamezuia. Danieli sura ya 10. Sema hivyo. Mtu amelazimika kuingia kwenye mfungo wa siku 21 kwenye ombi ambalo alijibiwa tangu siku ya kwanza.
Yes.
Why? Wakuu wa anga wamezuia jambo lake. Au kuwa na uhakika hawataliachia kwa kuonea huruma. Ni lazima uwashurutishe. You have to compel them until they release your letter.
Yes.
Until they release your rights. Sawa mtu wa Mungu?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
It takes the power that lives, that dwells in you to compel them to release your job, to compel them to release your properties, to compel them to release your customers.
Yes.
Watu wa Mungu, tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja? So when I say pray, we don't beg. We don't beg. Now it is not issue of begging. Sasa hivi ni wakati, aha, nini nilikuwa na, sasa hivi unajievaluate. Nini nilikuwa nataka na mpaka sasa hivi sijapata. Aha. Haina shida. Ninayo nguvu ndani yangu. Musa aliwafanya nini wale watu? Alianza kuwapiga, piga, piga wazaliwa wao kwanza. Piga majipu, piga vyura, piga nzige, piga uvundo, si ndio? Kwa sasa hivi hapa sasa yetu tunavyoomba mahali hapa, si ndio? Hiyo nguvu ulionao sasa hivi unaachilia mapigo tu, unaachilia mapigo tu.
Yes.
Unaachilia mapigo tu mpaka waachie unachokitaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiombe kwa huruma. Achilia mapigo kwa sababu wao wanakushikilia bila huruma.
Yes.
Na wewe inabidi uwapige bila huruma. Mwivi aje isipokuwa achinje, aibe. Mwivi aje ili acheze na wewe? Ha? Mwivi aje acheze na wewe? Mwivi anakuja kukuua. Anayekuja kukuua wewe ndo unamchekea. Anayezuia maisha kwenda mbele wewe ndo una smile. Jamani, how are you? Aliyekuja kukuharibia wewe ndo unamwangalia tu. Achia bwana, achia, acha bwana, usiniue. Usiniue, usiniue. Usiniue. Unajua sio vizuri. Mungu amesema nitaishi miaka mingi. You have to compel them. They have to, listen, they have to respect you. Baba jana alipotuombea hapa kwamba majina yetu yapewe nguvu, maana yake sio tu watu waishie kutufahamu, mpaka miungu itufahamu.
Yes.
Biblia inasemaje? Yule pepo ambaye alikuwa anakutana na wana wa Skeva, si ndio? Mapepo. Anasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Ifike hatua mapepo yote ya Sinza yaseme tunakujua. Mapepo ya Kariakoo tunakujua.
Yes.
Kwamba hey, when it comes to this blow, when it comes to this lady, hata hayo mapepo inaozuiaga faida na wateja kwa watu wengine. Wanasema hawa wateja ni wadada fulani. Hawa wateja ni wakaka fulani.
Yes.
Usiwaguse hao. Touch not their customers. Touch not their money. Because we know him, we know her.
Yes.
Akiamua kuachilia nguvu ya hatuishi. Hallelujah.
Amen.
Sawa tu Mungu. Nguvu ya sumaku ni nguvu ya kufanyaje? Ya kushurutisha. Sio ya kuomba. Unashurutisha. Ukishasema tu ni shuruti, maana it is out of their will. Wao hawataki, ila wewe unataka.
Yes.
Kwani sio Yesu alituambia tuombe lolote? Si ndio? Ombeni lolote. Kwa sisi tunataka, ila wao hawataki. Sisi tunataka mwaka huu kisha tu tumeshanunua viwanja, ila wao hawataki. Sisi tunataka mwaka huu mpaka ukiisha tu tumeshafika kwenye lenta, ila wao hawataki. Nataka mpaka nikienda kwenye graduation yangu mwezi wa 12 niwe na kazi, ila wao hawataki. Hao watu wa kucheka nao hao? Hao ni wa kucheka nao jamani? Hao ni wa kuwafanyaje? Wa kuwashurutisha. Mapolisi wanasema tii sheria bila nini? Nini huwa kinatokeaga pale ambapo utii sheria? Unafanyaje? Ushawahi kumwona mtu hata akishurutishwa? Ushawahi kumwona mtu hata akishurutishwa? Sasa hivi washumu, nguvu ya Mungu ikimshurutisha mtu, nini kinatokea? Nguvu ya Mungu ikishurutisha mtu inaweza ikachukua hata mtoto wake.
Yes.
Inalamba hata mtoto wake. Wa Misri walikuwa ni kama mazuzu. Basi Mungu aliwajalia kupendelewa mbele ya wakawapa kila wanachokitaka.
Yes.
And I'm very sure hata Beni-Hadad alipomwambia Ahabu, alikuwa ashamfanyia mchezo rohoni. Wewe inawezekana kuja, naomba wake zako. Haya, chukua tu. Sijui naomba nini? Ah, chukua tu. Maana kuna mchezo alifanyiwa yule katika ulimwengu wa roho. Alishurutishwa. Kwa mwenzao, nyewe mkisoma hivi, Ahabu alikuwa ana akili huyu. Hajitambui. Kumbe kashachezewa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi tumepoteza vitu kwa design hiyo hapo? Yaani tumeshavitoa ndio tunakuja kukumbuka. Imekuwaje? Nimempaje huyu? Yaani imekuwaje nimefika mpaka hapa sijaelewa chochote? Yaani nimepigwa bumbuazi sijaelewa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yaani kuna mwanamke tu yupo anamshurutisha mwanamke mwingine kwenye ndoa aachane na mume wake, anamtaka yule mwanaume. Mpaka yule mwanamke anafanya maamuzi ya kuachana yule mwanaume. Alafu yule mwanamke ndo anashurutisha. Yaani yeye ndo anafanya maamuzi kwamba nataka nikuache wewe mume wangu, tuachane kuanzia leo. Walivyoachana tu, anasema, nimeachana vipi na baba fulani? Haelewi. Do you understand?
Yes.
Kumbe yupo kuna mwanamke amekaa mahali anamshurutisha aachie ndoa yake. Wenzetu wakienda kwa waganga hawaombi, wanashurutisha.
Yes.
And that power to compel things and to compel people dwells in us. Nimekwambia kama ni dunamis kweli ndio ipo ndani yetu. Kama ni dunamis inayotengeneza neno dynamo iko ndani yetu. Kama ndio nguvu ya dynamo inaitwa DC iko ndani yetu. Scientifically proved, mahali popote ambapo umeme unapita kuna magnetic field.
Yes.
Scientifically proved. Mahali popote umeme unapopita kuna magnetic nini? Kuna usumaku. Maana vitu vinavutwa mahali popote pale ambapo umeme unapita kuna magnetic. Yaani unaweza usizione kwa zipo. Zina, I don't know if you understand me. Kwa sababu ndio hizo magnetic field zinafanya electrons charge to move through that wire. Nakupa mechanism hapo, sawa? Umeme unatembeaje ndani ya huu waya? Unatembea pale ambapo nguvu ya umeme inapokuwa imepita. Sawa tu Mungu? Nguvu ya umeme inapokuwa imefanyaje? Imepita, afu imetengeneza usumaku. Ule usumaku ndio una move zile charge za umeme kutoka point A kwenda point B mpaka kufikia mahali ambapo sasa tunaweza tukatumia hii mic kurekodia, tukatumia hii speaker kutoa sauti, tukatumia generator kuzalisha umeme. Kwa ile magnetic field ndio ina move, ina compact zile charge, afu ina move nazo kupitia hiyo nini? Hiyo waya. Do you understand? Kwa mahali popote umeme unapopita kuna usumaku unapita. Kwa kama nguvu tulionayo ndani yetu, si ndio? Ni aina ya nguvu ya umeme, tena umeme mkubwa. Do you understand? Basi ujue pia tuna nguvu kubwa sana ya attraction. Na nakutangazia kama unayo nguvu kubwa ya attraction ndani yako, make sure you attract big things.
Yes. Amen.
Make sure you attract great men.
Amen.
Sema
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninayo nguvu kubwa ndani yangu.
Ninayo nguvu kubwa ndani yangu.
Sivuti vitu vidogo.
Sivuti vitu vidogo.
Sivuti vitu vya kawaida.
Sivuti vitu vya kawaida.
Sivuti vitu vya hali ya chini.
Sivuti vitu vya hali ya chini.
Ninavuta vitu vikubwa katika jina la Yesu.
Ninavuta vitu vikubwa katika jina la Yesu.
Navuta vitu vikubwa katika jina la Yesu.
Navuta vitu vikubwa katika jina la Yesu.
Navuta watu wakubwa katika jina la Yesu.
Navuta watu wakubwa katika jina la Yesu.
Navuta faida kubwa katika jina la Yesu, kwa sababu nguvu nilionayo sio ndogo, ni nguvu kubwa, nayo inaweza kuvuta chochote kilicho kikubwa.
Navuta faida kubwa katika jina la Yesu. Kwa sababu nguvu nilionayo sio ndogo, ni nguvu kubwa, nayo inaweza kuvuta chochote kilicho kikubwa.
Sivuti vitu vya kawaida, navuta vitu vikubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sivuti vitu vya kawaida, navuta vitu vikubwa katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Listen, ukiwa katika hali hiyo ya maombi, Baba alisema hivi, kama tuna nguvu kweli ya Mungu ndani yetu, tuanze kuwaza mawazo makubwa.
Yes.
Tuache kuwaza mawazo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kweli tuna nguvu ya Mungu ndani yetu, Mungu ni mkubwa ni mdogo? Mungu ni mkubwa ni mdogo? Yaani, I want to show you one thing. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, si ndio? Nanyi mtakuwa nani? Kuanzia wapi? Yerusalemu. Unajua maana ya Yerusalemu? Maana yake nyumbani. Utaanzia nyumbani. Lakini kwa sababu hiyo nguvu ni kubwa, bado itabaki tu hata kama ukishughulika matatizo yote ya nyumbani. Move kidogo mbele.
Yes.
Nenda na Samaria, move kidogo mbele, nenda na Judea, move kidogo tena mbele, nenda nchi yoyote unayotaka.
Yes.
That is the kind of power we have in us.
Yes. Amen.
Haitoshi tu kushughulika na matatizo ya nyumbani kwenu.
Yes.
Unaweza ukaamua kutoka hapo na kutatua tatizo la nchi yako.
Amen.
Unaweza ukaamua kutoka hapo na kuwa mfanya biashara wa kimataifa.
Yes. Amen.
Unaweza ukaamua kutoka hapo sio tu kuajiriwa kampuni moja au taasisi moja.
Yes. Amen.
Unaweza ukaajiriwa taasisi zaidi ya 4 na kwa wakati mmoja, kwa sababu nguvu ulionayo ni kubwa.
Yes. Amen. Amen.
Itabaki tu, itabaki tu.
Yes.
Hakikisha unaisambaza zaidi.
Amen.
Isambaze na Kenya, isambaze na Dubai, isambaze na Canada, isambaze na UK, isambaze popote.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
It is wonderful.
Yes.
Wonderful. Kama kweli tuna claim kwamba ni nguvu ya Mungu, Mungu sio mdogo. Biblia inasema kwamba akae ndani yetu ni mkuu. The greater is he in me than he that he is in the world. Kwa kama nguvu nilionayo ndani yangu ni kubwa, inabidi ufahamu wangu uanze kuwaza mambo makubwa. Inabidi nianze kuvuta vitu vikubwa. Na Mungu ameacha kutumia nguvu yetu, ametupa nguvu yake. Maana yake anataka mawazo yetu asitegemee uwezo wetu, ila mawazo yetu ategemee uwezo wake.
Yes.
Ni kweli kikawaida kwa miaka nilionayo siwezi kufika mahali fulani.
Yes.
Ila because of the power. Because of the power.
Yes.
Because of the power, I can be anywhere.
Amen.
I can be anywhere.
Amen.
Mimi namuelewaga sana mzee wangu anaposemaga tunaweza tukafanikiwa chini ya miaka 30.
Yes.
Tunaweza tukafanikiwa chini ya miaka 30.
Yes.
Kabla ya kufikisha miaka 30 tunaweza tukawa tumejenga nyumba tayari.
Amen.
Tena tunaishi kwenye bungalow.
Amen.
Kabla ya kufikisha miaka 30 yawezekana tunaweza tukawa tunaendesha magari ya kifahari tayari.
Yes. Amen.
Kwa sababu mzigo ambao Mungu ameweka ndani yetu sio wa kawaida.
Yes. Amen.
Sio wa kawaida.
Amen.
Kutumia nguvu yako kwa ajili tu ya kununua lava 4, it is abuse of power. It is abuse of power. Tell your neighbor it is abuse of power. Kuanza kujenga nyumba vyumba vitatu tu. It is abuse of power. Kuanza kununua lava 4. Ile ya mwisho kabisa, ile ndogo ndogo. Yaani hakikisha akili yako inatanuka to the point you can accommodate what you want. Kwa sababu nguvu ulionao ndani yako, yani inaweza chochote. Chochote inaweza kufanya. Chochote. Ila inategemea tuna akili yako imetanuka mpaka wapi. Yesu akikwambia omba lolote, swala la kujiuliza kati ya hilo neno lolote yako ni yapi? Sema lolote. Sasa nguvu ya sumaku haivuti tu, pia huwa inasukuma. Huwa inasukuma. Chochote ambacho sumaku haikitaki inasukuma.
You understand that? Sumaku haivuti tu kila kitu. Kuna vingine havitaki na sukuma. Sumaku iko hivi. Ukiweka hapa, alafu na iko kitu ambacho hakikitaki kiko hapa. Kile kitu hakiwezi kuifuata ile sumaku. Yaani kile kitu chenyewe hakiwezi. Unless labda mtu akichukue akiweke pale. Na hata ukiweka pale hakiwezi kuambatana na sumaku. Yaani sumaku inakataa vitu ambavyo havitaki. Automatic. Lakini sumaku kwa kitu ambacho unachokitaka. Njoo hapa. Alafu inamshikilia, inakishikilia hivi. Lakini kwa kitu ambacho hakitaki. Yaani sumaku itakaa hapa, hicho kitu kitakaa hapa, na sumaku wala haitaki shida. Hata ukiforce hiki ukilete hapa. Sawa? Sumaku ukiamua kuondoka zake hapa, hiko kitu kinabaki hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana that power, magnetic field, si ndio? It is also a protective power. It is also a protective nini? Power. Maana kila ambacho hakitaki inakirepel. Inakirepel. Inakikataa. Kila ambacho hakikitaki inakikataa. Do you understand? Na ile kukataa kwa lugha nyingine ni ulinzi wake. Ndio huyo shetani alienda kwa Mungu akamwambia, je, Ayubu anakuabudu bure? Ukumzunguka kwa wigo pande zote. Maana Ayubu alikuwa na aina ya nguvu inaitwa sumaku. Alikuwa anavuta utajiri, anavuta afya njema, anavuta maisha marefu, anavuta uzalishaji, si ndio? Lakini wakati huo huo ukitaka umuingizie magonjwa, magonjwa yanamkataa.
Yes.
Ukitaka umuingizie umaskini, umaskini unamkataa. Ukitaka umuingizie hasara, hasara inamkataa.
Yes.
Yaani hasara yenyewe tu inamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. It is a protective power.
Amen. Yes.
Magnetic field also it is a protective power. Chochote ambacho kwenye maisha yako wewe ukitaki unaweza kuamuru leo.
Yes.
Unaweza kaamua leo kisikusogelee tena. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Inasema hivi, kama vile ambavyo Mungu ameziweka mbali mashariki na magharibi, ndivyo ambavyo ameziweka dhambi za watu wake, dhambi zao na hao watu. Kwa Mungu kama vile ambavyo hakuna siku ambayo mashariki na magharibi zitakuja kukutana, ndio hakuna siku ambayo mtu aliyesamehewa dhambi na dhambi zake zitakuja kukutana.
Yes.
Ndivyo ambavyo unaweza ukatenga umaskini wako, unaweza ukatenga magonjwa yako, unaweza ukatenga shida zote kwenye maisha yako.
Yes.
Kwamba kama vile ambavyo mashariki na magharibi, kwamba hakuna siku ambayo eti mashariki na magharibi zitakaribiana.
Yes.
Kuna kitu tunakiita Earth magnetic field. Hiyo ndio inatenganisha South Pole and North Pole. Kwa kama vile ambavyo hakuna siku ambayo South Pole au ncha ya kusini na ncha ya kaskazini, si ndio, zitakuja kukutana, ndio hakuna siku ambayo umaskini utakuja kukutana na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama vile ambavyo Bwana anatenga dhambi za watu wake kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, na mimi katika jina la Yesu ninajitenga mbali na kila umaskini, najitenga mbali na kila ugonjwa, najitenga mbali na kila ukawaida.
Kama vile ambavyo Bwana anatenga dhambi za watu wake kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, na mimi katika jina la Yesu najitenga mbali na kila umaskini, najitenga mbali na kila ugonjwa, najitenga mbali na kila ukawaida.
Hautanikaribia katika jina la Yesu.
Hautanikaribia katika jina la Yesu.
Majanga hayatanikaribia, vifo vya mapema havitanikaribia, kutapeliwa hakutanikaribia katika jina la Yesu.
Majanga hayatanikaribia, vifo vya mapema havitanikaribia, kutapeliwa hakutanikaribia katika jina la Yesu.
Kuharibika kwa mimba hakutanikaribia katika jina la Yesu.
Kuharibika kwa mimba hakutanikaribia katika jina la Yesu.
Kama ikitokea siku mashariki ikakutana na magharibi, ndiyo siku ambayo mimi nitakutana na umaskini.
Kama ikitokea siku mashariki ikakutana na magharibi, ndiyo siku ambayo mimi nitakutana na umaskini.
Lakini kama neno limesema hiyo siku haitakuja kutokea, ndivyo ambavyo kwangu haitakuja kutokea mimi kuwa mdogo, haitakuja kutokea tena mimi kulazwa, haitakuja kutokea tena mimi kufa kabla ya wakati wangu, haitakuja kutokea tena mimba kuharibika kwenye ndoa yangu katika jina la Yesu.
Lakini kama neno limesema hiyo siku haitakuja kutokea, ndivyo ambavyo kwangu haitakuja kutokea mimi kuwa mdogo, haitakuja kutokea tena mimi kulazwa, haitakuja kutokea tena mimi kufa kabla ya wakati wangu, haitakuja kutokea tena mimba kuharibika kwenye ndoa yangu katika jina la Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama vile ambavyo Ayubu alivyozingirwa na wigo pande zote, ndivyo ambavyo maisha yangu yamezungukwa na wigo wa Mungu, na wigo wa Mungu.
Kama vile ambavyo Ayubu alivyozingirwa na wigo pande zote, ndivyo ambavyo maisha yangu yanazungukwa na wigo wa Mungu, na wigo wa Mungu.
Kila shambulio la nguvu za giza halitanipata.
Kila la nguvu za giza halitanipata, kila shambulio kutoka kuzimu halitanipata, kila mishale iliyorushwa kuja upande wangu haitanipata kwa jina la Yesu, kwa kuwa nguvu nilionayo ni kama nguvu
Kila shambulio kutoka kuzimu halitanipata. Kila mishale iliyorushwa kuja upande wangu haitanipata kwa jina la Yesu, kwa kuwa nguvu nilionayo ni kama nguvu ya